Wakubwa kwa wadogo walijumuika kwa pamoja kuidhinisha siku ya Mashujaa, siku ambayo huwapa kongole waliojitokeza na kuchangia mazuri tunayojivunia katika taifa la Kenya. Hotuba ya Rais Ruto ilijawa na maelezo mema kuhusu azma ya rais na serikali yake kwa Wakenya, swala ambalo Wakenya wameonekana kuliunga mkono.
Nimeona kutakuwa na mabadiliko kidogo na nimefurahia vile amesema watu waombee mvua.
Alafu kitu ingine ni hii fund ya mahasla.
Kwa majina naitwa Mkoya Shadrack na nimefurahia kujumulika pamoja na rais wetu kwa sherehe ya leo. Na kitu imenifurahisha sana ambayo rais ameongelea muhimu ni uchumi wa Kenya, kuweza kubadilisha nchi na tena kuweza kuweka usalama wa kutosha katika taifa letu.
Amesema ya kwamba ataweka mikakati ya kwamba baada ya ni kama kuna venye anafanya ili baada ya miezi chache hivi karibuni tutapata kuona ya kwamba uchumi ya Kenya imepanda kidogo, na pia nimependa mahali ameguzia mahali ya mbolea kwamba atahakikisha ya kwamba wakulima wamepewa mbolea ndiposa tupate vyakula kwa wingi.
Kenye nimefurahia sana kwa Ruto ni kupromote wananchi waoteshe miti, na endapo utaotesha miti mingi unaweza promotiwa ama unaweza pewa certificate.
Kwa majina naitwa Michael Mambai Marumba. Kwa hotuba ya rais imenifurahisha kwa kuangazia vitu ambavyo vinatuangamiza kwa saizi kama ukame. Kitu ya pili amesema atachimba dams. Tatu, tunataka mafanikio mema kutoka kwake.
Kampeni za rais kuhusu kuwainua Wakenya wa hadhi ya chini almaarufu Hustlers ilirejelewa hii leo huku Wakenya wakikaribisha timizo la ahadi hiyo.
Hiyo kuhusu mahasla watakuwa wanapata fund, alafu kama vikundi, alafu kama loan, alafu unachi mtu nayo, alafu unakaa kurejesha.
Na pia nimependa ameguzia ya kwamba bado hajasahau watu wa bodaboda, mama mboga na hali kadhalika. Ninatumaini ya kwamba Rais Ruto atatushughulikia sisi kama wananchi wa kawaida.
Kila mtu ako na freedom na ameongea, amegusia, speech yake ilikuwa mrefu, ameongea mambo mingi sana na tumeona kutakuwa na changes. Otherwise he is a good man. Tunatarajia atatusaidia katika maisha yetu, sana sana mahustlers.
Kuna vitu tofauti tofauti ambazo zinahitajika katika nchi yetu ya Kenya. So kama Wakenya upande wangu tungempa rais mteule wakati mzuri wa kutosha akaweze kujipanga kuendelesha nchi yetu.
Swala la CRB na hakikisho la kuondolewa kwa baadhi ya Wakenya kwenye nakili za CRB lilikaribishwa, huku waliojumuishwa kwenye CRB wakimpongeza rais kwa kuwapa nafasi ya kujinasua ili waweze kupata mikopo ya kujiinua kibiashara.
Kitu ambacho kimenifurahisha mimi, amenikilia kwa CRB. Hiyo imenifurahisha.
And the thing that I can say that stand out is that he particularly highlighted those Kenyans that were put in the CRB. And I must say that I'm also one of them with just a small amount of money. So we are glad that he's going to take us out of that. Of course, at the end of the day, after getting us out of that CRB, we'll definitely pay those amount of money.
Watoto pia waliandamana na wazazi wao na hawakubaki nyuma kuonyesha furaha yao.
Nikisikia mbele ya rais nakuwa confident, ili hata nikienda pahali pengine nitakuwa confident and I'll be able to speak.
Nimefurahishwa juu ya kuona wanajeshi, Ruto, nikaona hata Gachagua, Martha Koome, nimefurahia sana.
Freedom, peace and love. Na pia mimi ni Little Miss United World East Africa.
Kila tuliongea naye alihudhuria sherehe za mashujaa kwa imani na matumaini mema, huku wakiwatambua mashujaa katika maisha yao kibinafsi.
Mimi kwanza upande wa shujaa naanza na babangu mzazi, namtambua kama shujaa upande wangu. La pili namtambua former Prime Minister Bwana Raila Odinga kama shujaa wangu. The secondly, rais ambao amekaa kwa kiti, nikikumbuka wakati alikuwa waziri wa kilimo, aliweza kufanya vizuri katika sekta yake ya kilimo.
Shujaa wangu leo nimewapepea hivi. I have two daughters, beautiful daughters, Cherovero Na Favor Grace.
Na wapo ujumbe gani?
Nawapa ujumbe ya kuwa nawapenda sana kama mimi mama yao, and waweke bidii kwa masomo yao, watumainie Mungu kwa kila jambo, Mungu anaweza.
Shujaa yangu ni mamangu mzazi, ako Kajiado West, nampenda sana mamangu, na pia my elder brother mwenye amekuwa ni kama mzazi kwangu, shujaa kabisa.
Shujaa wangu leo ni mama yangu mzazi, juu amekuwa ananishughulikia kila mahali naposoma.
Kusema kweli, shujaa wangu, naweza sema shujaa wangu kamili ni mwenyewe president wetu wa saa hii, kwa sababu ili akuje hadi akuwe president, kuna njia zenye amepitia ambapo haikuwa rahisi.
Ni sherehe na ahadi kwa wakati mmoja, huku mashujaa nao wakiridhia kutambulika. Zimekuwa ni sherehe za mwanzo tangu kuidhinishwa kwa utawala wa Rais William Ruto kwenye muungano wa Kenya Kwanza. Na sasa katika sherehe hizi za mashujaa, Rais William Ruto ameweka mikakati kamili ya kuendesha serikali yake na jinsi ya kutimiza ahadi alizotoa kwa wananchi wakati wa kampeni za urais mwezi Agosti. Nikiripotia runinga ya Ebru kutoka Uhuru Gardens, Nairobi, jina langu ni Kaindo Stefano.